Wale wa majamaa wanaongea huko nje, wanajua Kakanjuni ni wapi? Wanajua Kasava? Wanajua Kitengwani? Wanajua Silala? Wanajua Sangaweni? Wanajua Ganze? Wanajua Bamba? Masoko ya kisasa tunajenga hapa Kilifi, tuko na masoko mengi. Kule Mtwapa inaendelea, kule Watamu inaendelea, pale Mnarani inaendelea. Ile imebaki soko ya Ganze hapa Mkuluni Ganze. Next week baada ya Ramadhan contractor atakuja, kwa sababu alituomba kidogo amalizane na Ramadhan kwa sababu ni ndugu Muislamu. Next week contractor wa soko ya Mkuluni atakuja atujengee kazi ya Ganze. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? 57 million shillings from Mkuluni ESP Market, na masoko mengine tunajenga pale Shela, Malindi, pale Marereni, Magarini, pale Mazeras, Rabai, Mtwapa, Kilifi South, pale Watamu, Kilifi North. Rais Ruto ni fire, si fire? Na Mkuluni hapa Ganze, Rais Ruto ni fire, si fire? Ajenge asijenge? Ajenge asijenge? Affordable housing inaendelea, markets inaendelea, hostel ya wanafunzi inaendelea, barabara inaendelea, stima inaendelea. Niseme nisiseme? Rais Ruto ni fire, si fire? Aendelee asiendelee? Ni two term, si two term? Ni two term, si two term? Ya William Ruto ni two term, si two term? William Ruto ni two term, si two term? Ganze hoye! Kilifi hoye! William Ruto ni two term, si two term? Wale wako mbali hawajasikia. William Ruto ni two term, si two term? Wacha nione two term ya William Ruto, two term ya William Ruto, two term ya William Ruto. Watu wengi hapa Kilifi wanategemea mambo ya uvuvi pale baharini. Serikali imewekeza katika kusaidia wavuvi kwa njia kubwa sana kuzidi serikali ingine yoyote ile. Nataka niwahakikishie, tumekamilisha kujenga fish landing site ya Mnarani ambayo imegharimu 275 million. Imejengwa, imekamilika, ndio wavuvi wapate facility hapa Mnarani, Kilifi County. Tumetoa grants kwa beach management units ya 983 million shillings ambayo imesaidia projects 267 Kilifi County alone. Tumenunua mashua ndogo ndogo, mashua 10 for onshore fishing ambazo zinatumika na wavuvi hapa Kilifi. Na saa hii tumeenda kununua ile mashua kubwa ya deep sea fishing ambayo itakuwa tatu kwa gharama ya milioni 300 hapa Kilifi. Kwa hivyo mambo ya uvuvi tumeweka kipaumbele. Tumepeana grants 983 million to beach management units za Kilifi. Tumejenga Mnarani fish landing site 275 million. Tumenunua mashua ndogo 272 million, mashua 10, na tunaenda kununua mashua kubwa tatu ya deep sea fishing at a cost of 300 million. Kwa muda wa miaka kama 6, barabara nyingi hapa Kenya zilikuwa zimekwama kwa sababu uchumi ulikuwa umeharibika, makontrakta wakaenda, tukawa na madeni mengi ya makontrakta. Kutoka 2019, barabara kilomita 6,000 zikakwama. Wakati rais amechaguliwa, amechukua muda kidogo kama miaka 2, 3, kuanza kuboresha uchumi, kudhibiti uchumi wa Kenya, na baada ya kumaliza hiyo kazi, sasa amelipa makontrakta wote wa barabara, bilioni 177 zimelipwa na serikali ya William Ruto, na sasa hivi makontrakta wamerudi kazi Kenya mzima, kilomita 6,000 zinawekwa lami saa hii.
Na serikali ya William Ruto ni fire si fire? Rais Ruto ni fire si fire? Ni noma si noma? Rais Ruto aendelee asiendelee? Kakanjuni hoye! Ruto aendelee asiendelee? Atujengee barabara hapa Kilifi County, kaunti ya Kilifi peke yake, barabara ambazo zinajengwa katika hii kaunti yetu tukufu ya Kilifi zinajengwa kilomita 385 za lami zinawekwa saa hii, ikiwemo hii barabara yetu ya kutoka Kilifi kuja hapa Kakanguni, kutoka hapa iende Kasava, itoke Kasava iende Kitengwani, itoke Kitengwani iende Silala, itoke Silala iende Sangaweni, itoke Sangaweni iende Ganze, itoke Ganze iende Bamba. Ni fire si fire? Rais Ruto ni fire si fire? Hiyo barabara tunajenga kilomita 56 inawekwa lami saa hii. Watu wa kuweka lami ndio hawa, barabara ndio hii, sio hekaya, sio hadithi ya Abunuwasi, sio mastori, sio propaganda. Ni barabara si barabara? Inajengwa haijengwi? Inasaidia haisaidii? Itainua uchumi haitainua? Hii barabara kilomita 56 tumelipa deni ya contractor ambaye alikuwa nayo, tumemlipa pesa yake zote, na tumemwagiza chini ya mwaka mmoja akamilishe barabara hii ifike kule Bamba. Rais Ruto akuje atufungulie. Niseme nisiseme? Mnataka tujenge barabara kilomita 56 ambaye itagharimu bilioni 2 pesa ya Kenya? Tujenge tusijenge? Tuunganishe Kilifi North na Ganze. Ni kweli si kweli? Ati itoke Kilifi pale town, ikuje Kakanguni hapa, itoke hapa iende Kasava, itoke Kasava iende Kitengwani, itoke Kitengwani iende Silala, itoke Silala iende Sangaweni, itoke Sangaweni iende Ganze, itoke Ganze iende mpaka Bamba. Ni fire si fire? Baada ya kuangalia barabara, pia tumeenda na viongozi wetu, gavana na mbunge na hao viongozi wote, kuanzisha uwekaji wa stima hapa Mpirani, hapa Mpirani, kijiji cha Mpirani, familia 155 zinawekewa stima, na sio Mpirani peke yake. Hii Kilifi County, Kilifi County, Rais Ruto ametoa bilioni 2.1 ya kuweka vijiji vyote vya Kilifi vipate mwangaza, watoto waone stima, wafanye homework, wapite mitihani, familia zetu zione stima, biashara zipate stima, vijana wapate welding, wapate vinyozi, wapate salon, uchumi ya Ganze, uchumi ya Kilifi isonge, isonge. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Bilioni 2.1 pesa ya stima Kilifi County itaunganisha maboma ama familia 23,588. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? 2.1 billion shillings for Kilifi County to connect an additional 23,589 families under the leadership of President William Samoei Ruto. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Tuendelee tusiendelee? Ganze hoye! Ganze hoye! Kilifi hoye! Hapa Kilifi County, Ganze peke yake, Ganze constituency, 382 million for rural electrification.
To connect an additional 4,000 homes. Na hiyo ni kazi si ya mwingine, mwenye kutetea watu ya Ganze wakapata 382 million, sio mwingine, ni Mheshimiwa Kenneth Kazungu Tungule. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Tungule ni fire si fire? Aendelee asiendelee? Wacha nione salamu ya Tungule, salamu ya Tungule, salamu ya Tungule. Kuna watu wanazurura Kenya hii wakiangaisha wananchi na maneno ya ukabila na maneno ya kukejeli wengine. Na mimi nataka niseme hivi, ukituona hapa watu ambao ni watu wa serikali hii ya William Ruto, ukituona hapa, tumekuja hapa barabara, maji, stima, uvuvi, mambo ya maendeleo. Wale wengine ukiwaona hapa ni mambo ya one term, ni mambo ya Kasongo, ni mambo ya sijui ukabila. We are very clear in our mind. Kenya will be changed, not by empty politics, but the politics of development. Na sisi ndio tunasema William Ruto aendelee, na sisi zote tuendelee. Mimi nawaomba hawa ndugu zangu, tufanye siasa zetu kwa amani, na mimi nataka nihakikishie nyinyi, UDA and ODM will continue working together into the future because we have been brought together by our leaders. Na wale watakosa viti, wakuje tuwatafutie viti serikalini. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kwa hivyo there is no problem, tufanye kazi pamoja. Thank you, Governor Mung'aro, for hosting us. Thank you, Mheshimiwa Tungule. Thank you, my brothers from the UDA party, Secretary General Omar, Aisha Jumwa, na hiyo timu yetu iko pale. Mimi nawatambua, natambua broad-based administration because we are brothers and sisters, we are working together. Hakuna tofauti. Hao wa majamaa wanaongea huko nje, wanajua Kakanjuni ni wapi? Wanajua Kasava? Wanajua Kitengwani? Wanajua Silala? Wanajua Sangaweni? Wanajua Ganze? Wanajua Bamba? Alafu wako na Kiswahili mrefu hapa, wanaanza kulecture rais wetu na kumpatia mawaidha. Na hao ni watu walikuwa na nafasi ya kusaidia ujenzi wa Kenya, badala ya kusaidia rais kujenga Kenya, wakaanza kubomoa Kenya, wakaanza kuchimba mashimo kwa merikebu, ile merikebu ikiwa baharini. Waende wasiende? Waende wasiende? Wapotee wasipotee? Mnasema waende one way? Waende one way? Waende one way? Wangapi wanasema watu wa ukabila waende, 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 waende? Fireman aseme, fireman aseme, fireman atoboe. Rais Ruto ndiye rais wa kwanza ambaye ametusaidia tukaunganisha taifa letu la Kenya. Na mnajua kabla marehemu Mheshimiwa hayati Raila Odinga hajafariki, walikuwa wamerekebisha na kuunganisha vyama vya UDA na ODM. Ni kweli, si kweli? Na sasa tunasonga mbele tukiwa timu moja, chama cha ODM na chama cha UDA. We are now one team. Kile tunauliza ndugu zetu wa ODM, muendelee kudhibiti chama chenu, mujenge chama chenu kiwe na nguvu, na sisi wana UDA pia tujenge chama chetu, tuimarishe chama chetu, ndio tusonge mbele tukiwa pamoja. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Wana ODM ndugu zetu, kwa sababu tunatembea safari moja, vyama viwili, lakini serikali moja ya broad based, tukiongozwa na William Ruto, kiongozi wetu sisi zote. Tuimarishe vyama vyetu, tuviweke nguvu. Wana UDA, mutengeneze chama cha UD, mutengeneze na muiweke nguvu chama cha UD. Ndugu zetu wa ODM vile vile waimarishe ODM ikiwa na nguvu, Isiwe na mpasuko, iwe na nguvu, ndio tusonge tukiwa timu moja ya vyama viwili ambavyo viko na nguvu. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ni leo si leo? Ni leo si leo? Ile mashindano itakuwa hapa baina ya UDA na ODM itakuwa mashindano ya urafiki, itakuwa mashindano ya ndugu wamoja. Kwa hivyo wana UDA muimarishe chama, wana ODM tuimarishe chama. Sisi zote ni broad based, tusonge mbele, tutengeneze serikali kubwa, serikali ya umoja wa taifa. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Haya.
So mimi nataka kusema hivi, Mheshimiwa Naibu wa Rais.
Ngoja, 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 wacha tusikize gavana wetu.
Kwanza tunataka kukaribisha hapa Kilifi County.
Asante, gavana.
Sisi kama county, kama serikali kuu inavyofanya mambo ya manyumba, sisi kama county tumechangia hizo ploti zote ambazo zinajengwa housing kwa hii county ya Kilifi. Number one. Number two, wakati serikali ya kitaifa ikijenga barabara hizi, sisi county pia tuna barabara zile tunajenga. Toka 2022 August mpaka saa hii, naibu wa rais, tumejenga zaidi ya kilomita 45 za cabro na bitumen. Tumeangalia mambo ya afya, tunaangalia mambo ya afya, mambo ya kilimo, mambo ya maendeleo ya mashinani. Na mimi nikisimama hapa nataka kukwambia naibu wa rais kwamba sisi kama Kilifi County tunajitahidi tukiunga mkono yale ambayo naibu wa rais wa Kenya anafanya. Na mimi nataka kuhakikishia Mheshimiwa naibu wa rais, kuna watu wengi wanang'ang'ana wasema hawana kazi wanaona. Jana uliona control of budget. Jana usiku control of budget alitangaza zile kaunti ambazo zimetumia pesa kwa maendeleo for the last 6 months, na Kilifi imechaguliwa number 1. Kwa hivyo mimi, Mheshimiwa Naibu wa Rais, nasema hivi, wakati tukitafutia two term ya William Ruto, two term ya pili itakuwa ya Gideon Maitha Mung'aro. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Wapi two term ya Gideon Mung'aro? Two term, two term, two term. Wapi two term ya William Ruto? Two term ya William Ruto, William Ruto. Mimi nasema hivi, Mheshimiwa Naibu wa Rais, sisi nimekubaliana na wewe kwamba UDA wajipange na ODM wajipange, na sisi tunaendelea kujipanga. Wiki hii tutajipanga Kilifi, Ijumaa tutakuwa kule NDC Nairobi, tutajipanga na tutaendelea kufanya kazi kama broad base, bila chuki, bila hiana. Na mimi nina hakika, mimi Mheshimiwa Naibu wa Rais, niko na hakika saa ile Ruto akipewa two term, ile next two term itakuwa ya Gideon Maitha Mung'aro.
Mimi nimekuja hapa kwa niaba ya chama cha UDA. Kwa upande wa broad based, kiongozi wetu ni William Ruto, na sisi watu wa pwani nzima, tukianza Ganze, Kilifi North na Kilifi yote na pwani yote ni watu wa two term. Kindiki, profesa, nilikuwa naye darasa moja. Wakati tukiwa katika hilo darasa, watu walitiwa kasumba kwamba watu wa pwani ni wavivu. Nataka kumweleza Profesa Kindiki, watu wa pwani si wavivu, ni wavuvi. Na wale waliosema kwamba sisi tulikuwa tunaongojea nazi kuanguka, wakaja hapa wakatunyakulia mashamba yetu, wakadhulumu mababu zetu, wakadhulumu vijana wetu, wakadhulumu mama zetu. Sisi twawaambia wakati huu, sisi tuna steady na nyinyi ili murudishe hizo nazi hapa Mombasa, Kilifi na pwani nzima. Na nyinyi vijana wa Kilifi, kina mama, msitishwe na mtu. Serikali ya William Ruto ni serikali ya mnyonge, ni serikali aliyedhulumiwa, ni serikali ya yule aliyotengwa, ni yule serikali ya yule ambaye hakuwa mezani. Tumehakikisha Kila pembe ya Kenya iko mezani na tumehakikisha kila Mkenya atahesabika. Mwisho, mwisho, we want to state, tunataka kutamka bila tashwishi yoyote, bila ya kubahatisha, yule ambaye ni deputy president wa Kenya anaitwa Kithure Kindiki, na yule atakayebaki kuwa deputy president wa Kenya 2027 ni Kithure Kindiki.
Yeah.
Na tumwanamwambia kwa vile yeye pia anatoka kutoka jamii ndogo, hata yeye amebaguliwa, hata yeye ametengwa, na ameonyesha ukakamavu, ameonyesha uongozi kwa matamshi ya William Ruto. Kindiki amehitimu na ni msaidizi timamu, na sisi tumemwambia akiendelea kumsaidia William Ruto 2027, sisi watu wa Pwani tutasimama na yeye 2032. Ni fire si fire?
Fire!
Ni fire si fire? Ni noma si noma?
Fire! Noma.
Ha, kama vile watu wote wanasema, the presidency and the deputy presidency is a joint ticket, it is inseparable, and sisi kama UDA tunasema it is non-negotiable.
Yeah.
Kindiki ataendelea na wale watu wa Pwani. Kuna watu wanakuja hapa na hamasa, ati wanakuja kutuambia sijui wao wataka kuwa ma deputy president, wao wataka kuwa sijui ma president, wataka kuwa ma president na deputy president wa Kenya ipi? Kenya ipi? Kenya gani itawaweka wao katika uongozi huo? Sisi hatubahatishi, sisi hatubadilishi. Na ya mwisho kabisa, kuna fidhuli mmoja na mashenzi wenzake wamezoea kumtukana William Ruto, na sababu yao kubwa ni William Ruto ameimarisha kina Hassan Omar, leo ni makatibu wakuu, kina Aisha wako katika mataasisi ya barabara, wameona kina Kingi ni maspika kwa ile ubora wao, entitlement, wanataka kuturegesha nyuma.
Asante. Yes.
Sisi twamwambia wale watovu adabu, wale wanapenda kutukana William Ruto, sasa nyinyi si chakula cha William Ruto, si nyinyi ni chakula chetu, na sisi tutapambana na nyinyi mundu kwa mundu.
Very good. Thank you.
Ukisikia Matiang'i amerusha, na wewe rusha. Ukisikia yule Wamalwa amerusha, na wewe rusha. Ukisikia yule Watermelon amerusha, na wewe rusha.
Thank you.
Na ukisikia yule mwingine Wamunyoro amerusha, na wewe rusha.
Ganze hoye! Mimi naitwa Wamumbi. Wamumbi ni mbunge wa pale Wamunyoro. Mimi ndio mbunge wa Wamunyoro, na niko hapa na naibu wa rais Kithure Kindiki Fireman kuhakikisha kwamba kazi ya Rais William Ruto inaendelea. Na mimi nimekuja hapa nikakuta barabara inaendelea, soko inaendelea, kazi yote inaendelea. Na kwa sababu ya hiyo kazi tumeamua tutazunguka hii nchi na Fireman Deputy President Kithure Kindiki, tuende kufanya kazi, tusaidie rais wetu. Na rais wetu, mimi nataka nimwambie, mkiwa na Fireman Deputy President, wachaneni na hawa watu wa maneno, tuachieni hawa watu wa mdomo. Sisi vijana tu deal na wao. Nyinyi endeni mkafanye kazi, mjenge barabara, mjenge soko, mjenge shule, muweke stima, muwekee watu wa Ganze maji. Wale watu ambao wanatusi rais, tuachieni sisi vijana tu deal nao, tuwafukuze waende wakiendanga. Watu wa Kilifi mnasema ni tutam, mnasema ni tutam. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Ganze hoye! Kilifi hoye! Hebu nione salamu ya Abraham Kithure Kindiki. Hebu nione tutam ya William Ruto. Mheshimiwa Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki, mimi nikipata kibali mbele yako nasema mambo mawili peke yake. Hapa Kilifi tunakuwaga na msemo mmoja kwamba ndugu ni kufaana, sio kufanana. Niseme nsiseme? Kweli kabisa, wewe Profesa Kithure Kindiki, Wewe tumefanana na wewe, na wewe umetufaa kama watu wa Kilifi. Wewe umekuja hapa umesaidia mama zetu, umetuletea maendeleo ukiwa na Rais William Ruto. Huyu si tunafanana na yeye huyu? Huyu hata ukimwangalia sana kaa Karisa huyu. Huyu si anakaa Mwabonje huyu. Wewe nimetamka leo nikiwa hapa Kilifi kwamba Profesa Kithure Kindiki leo anaitwa Karisa wa Kindiki. Niseme nsiseme? Jambo la pili, Mheshimiwa Kindiki, sisi tunataka kukuhakikishia kama viongozi wa Pwani kwamba tutatembea na wewe na 2027 wewe ndio naibu wa rais wetu, na 2032 Mwenyezi Mungu akisaidia, inshallah wewe utakuwa President of the Republic of Kenya. Nitoboe sitoboe? Jambo langu la mwisho, Mheshimiwa Kithure Kindiki, sisi kama viongozi wa Pwani tunakutuma kwa Rais William Ruto.
Hey.
Laiti ningekuwa kama profesa kama wewe, leo Rais William Ruto ningempatia airplane. Tuliomba barabara, ametupatia. Tukaomba kazi kwa vijana wetu, hata Seneta Kithi amepewa. Tukaomba soko, tumepewa. Na ndio maana sisi watu wa Pwani kuanzia Taveta mpaka Kilifi tunasema William Ruto ni two term.
Two term, two term.
Kwamba sisi tunamuunga mkono Mheshimiwa William Samoei Ruto apate two term. William Ruto two term. William Ruto two term. Jambo la pili, Mheshimiwa Kithure Kindiki, hapa tumesimama hapa, kuna shamba inaitwa shamba ya Kagaa. Hapa tumesimama, kuna shamba inaitwa shamba ya Kagaa. Hiyo shamba ya Kagaa, mheshimiwa, tunataka inunuliwe, ipewe maskwota wanaishi hapa. Hiyo Kagaa, Kagaa. Hawa watu wa Kagaa wanataka wapate shamba hapa wakae.
Sawa.
Jambo la pili, kama vile Mheshimiwa Ruida amesema, tungetaka level 6 hospital ijengwe hapa Pwani University. Uwanja uko na kila kitu tumetayarisha na kiko sawa sawa. Tujenge level 6 hospital. Jambo la tatu, mambo ni ngapi? Matatu. Jambo la tatu, pale Baricho, maneno ya maji, visima vya Baricho havitoshi, na tungeuliza kwamba pale Baricho tuchimbe visima vingine vitatu, tuongeze maji ili watu wa Ganze wapate maji, watu wa Kilifi wapate maji, watu wa Malindi wapate maji.
Haya.
Mimi huo ndio ujumbe wangu, mheshimiwa, na mimi nataka nikukumbushe Coalition of the Deputies.
Thank you. Thank you.
Wewe ukiwa rais 2032, mimi niko tayari kuwa deputy wako, deputy president awe wewe ukuwe president, mimi nikuwe deputy president wako. Coalition of the Deputies.
Salala.
Two term, si two term.
Wacha tuone two term, two term.
Two term, si two term.
Asante. Thank you.
Two term, si two
Watu wa Ganze wamekukaribisha kwa moyo mkunjufu. Watu wa Ganze, Mheshimiwa Profesa Kindiki, wanakupenda sana, na watu wa Ganze pia wanapenda Mheshimiwa William Samoei Ruto. Wapi mkono ya Ruto? Wapi mikono ya Ruto? Mheshimiwa Deputy President, sisi tunashukuru kwa ile miradi ambayo serikali ya Kenya Kwanza imeleta hapa Ganze. Tunashukuru kwa ajili ya hii barabara ambayo imetoka hapa Kilifi, imepitia hapa Kakanjuni, imeenda mpaka Bamba. Na tunashukuru kwa sababu contractor alikuwa amepotea, lakini sasa amerudi na barabara inaendelea kisawasawa. Na contractor ametuahidi kwamba kufikia mwezi wa 10 barabara itakuwa imefika pale Silala, halafu aendelee mpaka afike Bamba. Ni fire si fire? Ni fire si fire? Halafu pia Mheshimiwa Deputy President, kuna barabara nyingine ambayo imetangazwa inafanyiwa tendering sahihi. Imetoka hapa Kakanjuni inaenda mpaka Dida, inaenda mpaka Matanomane, mpaka ifike Baolala. Tendering inaendelea na hiyo barabara pia inawekwa lami. Ruto ni fire, si fire? Ruto ni fire, si fire? Mheshimiwa Deputy President, tabu za hii Ganze zimekuwa tabu tatu sana sana sana. Tabu ya kwanza imekuwa ni barabara, na sasa hii serikali ya Mheshimiwa William Ruto barabara inatengeneza. Tabu ya pili imekuwa ni mambo ya stima. Sasa hii tumetoka pale Mpirani, tumeanzisha project pale ya rural electrification. Alafu Mheshimiwa William Ruto pia alikuwa hapa akaanzisha mradi mwingine kule Bamba. Halafu kuna miradi mingine zaidi ya 40 ya mambo ya stima ambayo inaendelea hapa Bamba. Kenya Kwanza ni fire, si fire? Kenya Kwanza ni fire, si fire?
Fire kabisa.
Halafu Mheshimiwa Rais, shida nyingine ya tatu ambayo ninaomba serikali ya Mheshimiwa William Ruto iweze kuiangalia ni tabu ya maji hapa ndani ya Ganze. Na tunaomba Mheshimiwa Rais, hapa kuna mradi ambao umekuwa proposed wa Rare Dam.
Sawa.
Tunajua damu ikijengwa hapa, tabu ya maji ndani ya Ganze itazikwa katika kaburi la sahau. Ndivyo ama sivyo?
Very good. Ndivyo.
Ndivyo ama sivyo?
Ndivyo.
Mimi naomba wananchi wa Ganze tuendelee kuunga mkono Mheshimiwa William Ruto katika serikali yake.
Asante.
Tumpe tutam, tusimpe?
Two term.
Tutam ya Mheshimiwa William Ruto tuipe?
Two term, two term, two term, two term, two term.
Halafu kama vile deputy amesema, mimi nilikuwa katibu mkuu wa chama cha PAA, lakini mambo ya chama cha PAA tuliweka kando. Mimi sasa niko ndani ya UDA na 2027 Tungule atapewa two term akiwa ndani ya chama cha UDA.
UDA. Thank you very much.
Jambo lingine, Mheshimiwa Deputy, kabla nimalize, ninajua saizi tuko ndani ya serikali ya broad based. Ninajua kwamba tunashirikiana kwa ukaribu chama cha UDA na chama cha ODM, na ninajua kuna mazungumzo ambayo sasa yanaelekea kufanyika. Mimi nataka niseme hapa ya kwamba cha deputy president, kiti cha deputy president hakiko kwenye mazungumzo. Tunakubaliana? Nataka niwaambie kwamba kiti cha deputy president hakiko kwenye mazungumzo. Wale ambao wanakuja kwa negotiation, wacha waongee kuhusu viti vingine, lakini kiti ya deputy president ni kiti ya Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki. Ni sawa, si sawa? Ni sawa, si sawa? Na sisi watu wa Ganze tunasema kwamba ifikapo 2032 sisi tutasimama na Profesa Kithure Kindiki akipigania urais wa Kenya. Sisi tutamuunga mkono Profesa Kindiki akipigania kiti cha urais mwaka wa 2032. Kwa hivyo wacha tufanye mazungumzo, lakini tusahau kiti ya deputy president. Hiyo kiti ni ya fireman na kazi anaifanya. Anaifanya haifanyi? Anaifanya haifanyi?
Salala.
Anaifanya haifanyi?
Salala.
La mwisho, Mheshimiwa Deputy President, la mwisho.
Yes.
Tunajua juzi juzi ulikuja hapa ukafanya mchango ya women empowerment.
Yes.
Nimetumwa na vijana pia, wanasema ulikuja kaangalia wamama, saa hii upange nafasi ukuje uangalie vijana pia.
Haya.
Hawa vijana pia wanataka empowerment.
Yes.
Na wanajua wewe ndio fireman, unaweza ukafanya mambo ya empowerment.
Kabisa.
Ni sawa, si sawa?
Fire.
Wacha nione two term basi ya Mheshimiwa William Ruto.
Two term, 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 two term.
Two term ya Mheshimiwa William Ruto.
Two term.
Wacha nione two term ya Kindiki fireman.
Fireman, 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 fireman.
Wapi two term ya Tungule?
Tungule. Very good.
Ruto ni fire, si fire?
Fire.
Kindiki ni fire, si fire?
Fire.
Nataka niseme hivi, Rais William Ruto na deputy wake Kindiki, hapo hakuna negotiations, hakuna negotiations. Sisi hapa ndani ya Kilifi County tunajua ya kwamba the incoming governor ni Aisha Jumwa. Ni kweli ama si kweli?